Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa nianze kwa kuipongeza kamati yako ya maadili ya Bunge kwa kuja na ufafanuzi wa kina ikiwa Watanzania wote wanasikiliza. Mheshimiwa Spika, kamati wakati inasoma, nafikiri kila Mtanzania na wale wanaoandika kwenye mitandao wamefahamu hasa nini kinachoendelea. Mheshimiwa Spika, Mwenyezi Mungu atusaidie. Bunge tutende haki kwa Watanzania. Napata shida Mheshimiwa Spika. Kitendo cha kukudharau Mheshimiwa mbunge mwenzetu, hajakudharau wewe, amelidharau bunge na amedharau wabunge. Mheshimiwa Spika, adhabu hii ya 10 ni ndogo, iende kwenye adhabu ya 15. Kwa bunge isipungue vipindi 15. Hii Mheshimiwa Spika iwe fundisho kwa yeye aliyekuwa humu ndani na wanaotaka kujichomoza. Mheshimiwa Spika, kama mbunge yuko hapa zaidi ya vipindi 4, haingii akilini namna anavyotaka kutupeleka bunge hili au kulipeleka bunge hili. Mheshimiwa Spika, haingii akilini kwamba sisi wabunge tumekaa hapa, mbunge mmoja kawa na sanifu bunge. Kitendo alichokifanya cha kuonesha dharau ndani ya bunge, kuweza kuwasilisha na bado akatoka kwenye vyombo vya habari, hichi kitendo Mheshimiwa Spika hakiwezi kuvumilika. Mheshimiwa Spika, hatuwezi wabunge wako kukaa kimya tukaona unadharauliwa. Mheshimiwa Spika, kitendo cha kudharauliwa wewe, tumedharauliwa pia sisi wabunge, hususan wa CCM tumekupa kura za ndio zote za kutosha. Mheshimiwa Spika, nimesimama hapa nikiwa pia ni mjumbe wa NEC nilopata kura kutoka ndani ya bunge. Ndani ya chama chetu kuna maadili ambayo wabunge wa CCM huwa wanafundishwa. Jambo la kwanza, kuwa na nidhamu na kiongozi wako. Wewe ni kiongozi wetu. Huwezi kuwa mbunge unakuwa na jeuri iliyopitiliza ya kumdharau spika alafu ukasema oh, hakuna kanuni, hakuna katiba. Tutakwenda kwa utaratibu na nchi hii ina utaratibu. Mheshimiwa Spika, tukiendelea kufumbia macho vitendo hivi na wabunge wengine wataendelea kututomasa tomasa. Ninaomba Mheshimiwa Spika, adhabu yako iongezwe na iwe kama inavyosema kwenye kanuni. Mheshimiwa Spika, nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwenye sehemu hii ndogo. Mheshimiwa Waziri leo anasulubika, anasulubiwa sababu ya kuwasaidia Watanzania. Mheshimiwa Spika, ninakushukuru kwa kuniweka kwenye kamati ya kilimo. Sikuwahi kutafakari kwenda kwenye kamati ya kilimo, lakini sasa nazijua shida za Watanzania. Leo Mheshimiwa Waziri anasema tuwasaidie Watanzania, kuna watu wanamsulubu. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kutupa waziri mzuri ambaye anasimamia haki na anatenda haki. Mheshimiwa Spika, tunayajua mengi, mengine sio ya kusema hapa kwa sababu kaka yangu Lusinde kasema tuenda kusema kwenye NEC. Tutaenda kuomba tupewe fursa ya kusema. Uvumilivu umetushinda. Mheshimiwa Spika, haingii akilini kisa tu waziri anawasaidia Watanzania kuona ni tufanye namna gani. Mheshimiwa Spika, kamati yako pia ilitoka kwenda kuhakiki miwa iliyolala Morogoro kwa kupigwa na mvua, viwanda kushindwa kuzalisha sukari. Leo anaenda kusema tuisaidie nchi, tuwasaidie Watanzania. Waheshimiwa bunge, kwa sababu anaona kwamba ana uwezo yeye wa kununua sukari kwa bei yoyote anayoitaka. Kuna wanyonge chini. Kaka yetu Bashe, tunakushukuru, tunakuambia asante sana na unatutendea haki. Endelea kutenda haki. Kiongozi mnafiki huwa muoga, usiwe muoga. Kanuni ya unafiki ni kuwa muoga. Usiwe muoga. Mnafiki yoyote anakuwa muoga. Mheshimiwa Spika, kwa sababu umetupa dakika 5, basi tuseme kwa hayo yanatosha na adhabu iongezwe, isiwe kama hivyo alivyoileta kamati. Asante, naomba kuwasilisha.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi Wenye weledi wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.